Vikundi mbalimbali na mashirika vikiwemo vilabu maarufu vya soka Manchester United na Arsenal Tawi la Bungoma kwa ushirikiano na Hospitali ya Rufaa ya Bungoma na mashirika mengine vimeungana katika zoezi la kutoa damu lililofanyika katika Hospitali ya Rufaa ya Bungoma. Lengo la zoezi hilo ni kusaidia kuimarisha hifadhi ya damu katika kaunti ya Bungoma na kutoa msaada wa haraka kwa wahitaji. Mwanahabari wetu Alex Wekesa na taarifa hii kwa kina.
Hafla hii imevutia idadi kubwa ya wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi ili kushiriki katika uchangiaji wa damu. Mashabiki hao wameeleza kuwa lengo la kongamano hilo ni kusaidia kuimarisha upatikanaji wa damu ya kutosha katika kaunti ya Bungoma, hasa katika kipindi ambacho mahitaji ya damu yanazidi kuongezeka.
Challenge with the blood bank in Bungoma, there is always a shortage, so that's why we always come together to donate. And we do it with our Man U fans, Manchester United fans, Bungoma. We are trying to mobilize Chelsea fans also to come up. Even if we have to go out to the border border guys, because most of them are Chelsea fans, so that they can come and donate blood also. So our clarion call is to just try to mobilize people, donate blood, help those sick patients who need blood, and we can see what we can do in terms of giving back to the community.
Wakati huu wanachama wa vilabu hivyo wamesisitiza umuhimu wa wanawake wajawazito kujifungulia hospitalini, wakisema kwamba kuna haja kubwa ya kuhamasisha jamii kuzingatia usalama wa afya ya mama na mtoto.
Our mothers at the facility, at the maternity facility, they need a lot of care. They need a lot of sensitization that they are supposed to come to the hospital when they want to give birth. You find many mothers giving birth in the villages, at homes, na in a nini child mortality rate is so high. So as we come to donate blood, we also sensitize our mothers out there. As we go to see them at the maternity, we also sensitize them kwa umuhimu wa kukuja kwa clinics na pia kujifungua katika hospitali.
Aidha, wametahadharisha juu ya umuhimu wa damu inayochangiwa kuhifadhiwa vyema bila kuuzwa ili kuwafaidisha walengwa wanaohitaji msaada wa haraka.
Mtu amejitolea kutoa damu kusave life ya mtu mwingine. Ni hatia sana kwa mtu tena kuuza hiyo damu kwa mtu mwingine. Hiyo damu inafaa kupeanwa bure kwa sababu mtu ametoa, ametoa bure. Na ukifanya hivyo utakuwa una save maisha ya watu wengi sana. So wale ambao wana involve kwa hiyo, mimi ndaambia wenye wasimamizi wa hospitali kama hii wahakikishe ya kwamba kitu kama hiyo isifanyike. Na ikikuja kupatikana, serikali ichukue mkondo wake.
Wito umetolewa pia kwa mashabiki wa vilabu vingine kama Chelsea, Liverpool na Manchester City kuiga mfano huo wa ushirikiano na kujitolea kwa ajili ya jamii.
Definitely, we will call upon all fans, soccer fans, Chelsea, I've seen their representative here. Liverpool, naonanga tu wanapiga kelele town. Man City,
Hakuna pana
Man City, wherever you are, join this noble cause. Beyond the game, beyond the soccer, beyond the club, after ball, we're still part of the community and we need all hands on deck to help our hospital to mobilize for blood because hii ndio inatusaidia.
Wataalamu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Bungoma wamesisitiza umuhimu wa wananchi kujitokeza na kutoa damu, wakionyesha wasiwasi kuhusu ongezeko la mahitaji ya damu katika hospitali ikilinganishwa na kiwango cha sasa cha upatikanaji. Umedokeza kwamba uchangiaji wa damu ni muhimu ili kuhakikisha huduma za afya zinaweza kutolewa kwa watu wote walio katika hali ya dharura.
In our setup, we need around the 700 units of blood to be able to serve us sufficiently. So we find that we really need blood. We have a few units, but they're not sufficient enough to serve the entire population that do come. So we find at times we need to source blood from elsewhere to come and support the clients within our setup to be able to benefit from transfusion.
Zoezi hili limejiri wakati ambapo mahitaji ya damu yakizidi kuongezeka, huku viongozi wa vikundi hivi wakieleza kwamba wataendelea kushirikiana ili kuendelea kutoa huduma kwa jamii. Nikiripotia runinga ya Tandao, mimi ni Alex Wekesa.